Naam, na kila siku ya Jumatano mtazamaji wetu tunakuandalia makala spesheli ya afya yako, na hivi leo familia moja katika kijiji cha Khaweli, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, imeweza kuelezea changamoto waliopitia baada ya kutompa mwanao dawa za minyoo kwa wakati na hivyo kupelekea mtoto huyu kufanyiwa tu upasuaji. Mwandishi wetu Fobian Tome na maelezo zaidi.
Ni katika kijiji cha Khaweli, eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma, ambapo nakutana naye Resta Wafula anayeelezea athari na changamoto za minyoo.
Naitwa Resta Wafula. Mimi mwenyewe naishi katika kijiji cha Khaweli. Niko na mtoto wangu hapa mwenye aligonjeka. Shida yake ilianza, kuna wakati alitokea na rashes kwa kichwa, zikaonyesha ni kama hizo rashes zinakuwa hata za watoto kwa kichwa. Si kujua shida ni nini. Mimi nilinunua tu dawa ya aloe vera nikapaka kwa kichwa nikijua tu ni rashes zikaisha.
Hii ni baada ya Resta kugundua hali ya afya ya mwanawe kudhoofika kila kuchao, na ndiposa alipochukua hatua ya kumpeleka katika hospitali ya wilaya ya Bungoma.
Baada ya muda wa wiki 2 nikaona anaanza kuumwa na tumbo, na hiyo tumbo haikuanza ati inauma polepole, ilianza tu na ile uchungu kabisa mpaka ikamfanya hakuwa anakula. Akaacha kukula na tena akaacha kwenda choo. Sasa nilikuwa nafikiria ni venye hakuli ndio maana haendi choo. Ikamchukua muda wa wiki moja akikuanga tu hivyo, but hiyo nikakuwa napeleka Mechibero facility, nikirudi hana, yani hasioni tofauti. Sasa venye siku ingine tu nikaamka asubuhi yako, yani haiko sawa kabisa, hana nguvu, hawezi kusimama, anashinda amelalia tu tumbo chini, analia kabisa. Nikaamua kubadilisha niende Bungoma. Venye nilifika Bungoma nikaambiwa, kwanza venye nilikuwa kwa njia nikimpeleka Bungoma ndo nikaona anatabika mnyoo mmoja. Tena kusonga kidogo naona tena mnyoo ingine inatoka. Sikuelewa shida ni nini mimi mwenyewe. Nikajua tu ni hali ya kawaida ya watoto. Kufika Bungoma huko hospitali ya watoto, akaekea drip moja ya maji, alafu akaniweka kwa ambulance nirudi General wamfanyie x-ray ya tumbo. Venye alikuja akafanyiwa x-ray nikaambiwa ni gas imejaa kwa tumbo. Venye nilirudisha huyo daktari majibu akaniambia ni gas imejaa kwa tumbo. Akaniambia yeye huko kwa watoto hana venye angeweza kusaidia mtoto, akanirifaa nirudi General.
Resta alijipata katika hali tatanishi. Hii ni baada ya ripoti ya madaktari kutolewa wakihitaji mwanawe kufanyiwa upasuaji. Kulingana na ripoti ya madaktari, minyoo ilikuwa imesambaa mwili mwa mwanawe Respa na kupelekea hata kuziba njia ya haja kubwa. Ni hali hii iliyokumba familia hii, washindwe waanzie wapi wala wamalizie wapi. Leonard Wanjala Wanyama ambaye ndiye babake mwathiriwa anaelezea tatizo na pia tabia ya wazazi kupuuza na kutokuwa makini na maagizo ya Wizara ya Afya.
Kwa majina naitwa Leonard Wanjala Wanyama, natoka katika area ya Khaweli. Na kulingana venye mama ameeleza story ya mtoto venye alikuwa enyewe akianza, sisi hatukujua kama ni minyoo inaweza kuwa ndiyo inasumbua. Ile tulitoka sasa discharge kama mtoto sasa amepata nafuu, tukarudi. Hapo ndio tuliona CHP akatutembelea. Akawa na akatufunza kidogo kuhusu venye unaweza kaa na watoto kwa ukitumia deworming. Na hapo kweli ndio tukuja kujua maana ya deworming. Sio kwamba una deworm mara moja ama kwa mwaka.
Nikiripotia Tandao TV moja kwa moja kutoka Khaweli, eneo bunge la Kanduyi, jimbo la Bungoma, mimi ni Fobian Tome.